Pale tunaweza ukaona mgombea wa urais Pombe Magufuli tayari nimeona picha yake pale, lakini tunaweza tukaona pia, unaweza ukamwona pale akiwa ameongozana na Mama Janet Magufuli anaenda kupiga kura. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tulikujuza tangu awali kwamba tutakuwa tunakuonyesha namna ambavyo viongozi nao, unaweza ukamwona Dr. John Pombe Magufuli pale rais akiwa amepanga mstari kura.
Mstari
Unaweza ukamwona Dr. John Pombe Magufuli pale mgombea wa urais akiwa amepanga mstari.
mstari kama tulichokishuhudia kule visiwani Zanzibar, na tunamwona alipanga mstari na Dkt.
Unaona Dr. Hussein Mwinyi alipanga mstari.
Magufuli amemwona amempisha mke wake kwanza akae mbele.
Amekaa lazima
Wanasema abiria chunga mzigo wako.
ndio. Na wakati huu sasa tujiunge nao Chunga Runza atujuze kile kinachoendelea kule. Chunga Runza, karibu huko Dodoma, tuambie nini kinaendelea tafadhali.
Tukikueleza hali halisi hapa ilivyo ya wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura na mengine kama hayo. Kumbuka awali tulizungumza hivi na msimamizi mkuu wa kituo hiki Bwana Abdalla Saidi na kutueleza mengi tu. Kwa sasa Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi yuko katika foleni kwa sasa hivi, muda huu ambapo tukimsubiri mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi aweze kufika zamu yake na kutekeleza haki yake katiba ya kuchagua rais pamoja na nafasi ya mbunge.
Namba ya usajili wa kitambulisho chako cha kupiga kura, ndipo sasa mpiga kura anaitwa kule ndani, anaingia kule ndani. Baada ya kuitwa jina, akifika kule sasa yale mambo mengine yote sasa ndio anaanza kuyatimiza. Ni
Kumbuka uchaguzi huu unashirikisha vyama vingi tu vya siasa ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi wa mwaka huu na vina wagombea wake wa nafasi ya urais, vina wagombea wake wa nafasi ya ubunge, vina wagombea wake wa nafasi ya udiwani. Sasa kwa leo hii hakuruhusiwi kabisa kuvaa sare au alama ya chama chochote. Uruhusiwi kwa siku ya leo hii ya uchaguzi kubeba au kubandika matangazo ya chama chako husika. Hilo nalo haliruhusiwi. Lakini vile vile katika siku hii ya uchaguzi kwa siku ya leo hairuhusiwi kabisa kuimba nyimbo za chama. Kuja hapa unakisifia chama chako, unakipamba, kwa siku ya leo hairuhusiwi.
mambo yaliisha jana
Yaliisha jana na alichukua takriban miezi miwili, kwa hiyo kila mtu alipata nafasi kuwepo katika kituo cha kupiga kura. Lakini vile vile unatakiwa kupiga kura katika kituo ulichojiandikisha. Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi yuko katika foleni hapa kama tunavyomuona, amekuja hapa akwenda kituo kingine kwa sababu hapa ndipo alipojiandikisha, na
kwamba tunaficha kitambulisho cha kupiga kura, unakiweka unakitunza mpaka siku hiyo ya kwenda kupiga kura, unaamua unaacha shughuli zako zote, pamoja na kwamba una mtoto hebu imagine unamuona mama amesimama kwenye kona, kwenye foleni, ana mtoto mchanga, amembeba mtoto mchanga, na tunaishukuru Tume ya Chaguzi. Imagine unamuona mama amesimama kwenye kona, kwenye foleni, ana mtoto mchanga, amembeba mtoto mchanga, na tunaishukuru Tume ya Chaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu wamesema wamama wanaonyonyesha, wamama wajawazito, wamama wakongwe wapewe nafasi ya kupiga kura mapema, ya ulemavu.
pamoja na wale wenye ulemavu.
Kwa hiyo makundi yote yametazamwa, likiwemo na kundi hili la wanawake. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuendelea kutuheshimu na kutupenda.
Ni uaminifu wenu mkubwa.
Uaminifu wetu mkubwa.
Tusogee kidogo tukiangalia jinsi foleni inavyokwenda. Lakini mtazamaji wa TBC1, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja yanayokujia muda huu kutoka hapa katika kijiji cha Chamwino, kata Chamwino, hapa mkoani Dodoma, ambapo tuko hapa kuletea maelezo haya moja kwa moja ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye naye anapiga kura hapa katika kijiji hiki, na muda mchache ujao atatajiwa jina lake na moja kwa moja ataanza zile prosesi za kupiga kura. Naam, Victoria, tulikuwa tukizungumzia swala kuzima kwamba la wanawake kwamba mnajitokeza sana katika kupiga kura. Mimi naweza nikasema kwa sisi kina baba
John Pombe Magufuli, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni T10051144016.
Naam, haya ameshaitwa jina lake mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na sasa moja kwa moja pale anaanza prosesi rasmi kwa ajili ya kuanza kupiga kura. Jina lake tayari limekwisha tajwa na sasa ndio hatua ya mwanzo hiyo. Ukishatajwa jina, basi kinachofuata hapo tena ni swala zima tu la sasa la kupewa zile karatasi. Unaelekea katika kile kibox kinaitwaje, kituturi eh?
Kituturi au unasema wewe, mimi sijui kama kinaitwa hivyo, lakini najua ni kiboksi cha kupiga kura.
Kituturi Kiswahili chake kama sijakosea eh.
Aha, okay.
Pale inakuwa ni usiri sasa, ni kwamba unakaa hapo unatiki kwa yule unayemtaka.
Na hapo unauambia moyo wako niliamua nitapiga hapa. Kwa hiyo na mkono ule unausikiliza moyo.
Kwamba niliamua nitapigia hapa, basi unapeleka pale. Manake ni unajua zile yale maboksi yako vizuri, kwa sababu kisanduku kinampiga kura, kina mgombea, alafu kama ni nafasi ya rais kuna nafasi ya rais pale, alafu kuna mgombea mwenza, alafu kule mbele kuna kiboksi ambacho kiko wazi. Kwa hiyo kile kiboksi ambacho kiko wazi ukifika tu pale unapiga tiki kwa chama chochote unachoona kwamba wewe baada ya kusikiliza sera zao kwa siku 60, basi unaona kwanza hawa, huyu ndio mtu wangu ambaye nataka sasa nikampe.
Na kwa taarifa ilizopewa ni kwamba katika jimbo hili la Chamwino kuna maboksi mawili, la mbunge pamoja na la rais. Ndio atakachokifanya hicho Mheshimiwa Rais kupiga kura sehemu hizo mbili. Sehemu ya diwani hapo tunaelezwa kwamba amepita bila kupinga.
Alipita bila kupingwa na diwani. Huyu ni diwani ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wameona kwamba huyu hebu tumpe basi, kwa sababu labda pengine alifanya mambo mazuri katika kijiji hiki cha Chamwino Ikulu.
Na wakati zoezi hili likiendelea, jumla ya wapiga kura walioko katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka huu ni 29,188,347, huku vituo vya kupigia kura kikiwemo hiki cha Chamwino hapa ambapo Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi anapiga kura hapa. Jumla vituo vyote nchi nzima ni 81,567. Unaweza kuona ni namna gani Watanzania wamekuwa wengi sana tofauti na kila mwaka, kila baada ya miaka mitano zinabadilika hizi takwimu.
Na hii inaweza ikawa licha ya kwamba wamekuwa wengi, lakini ni lile swala la kuhamasika kujua kwamba kupiga kura ni haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wamehamasika, badala sasa kuweka vile vitambulisho vyao ndani tu na kuacha, wameamua sasa kwenda kuchagua na kwenda kuchaguliwa. Ndio kitu kilichofanyika. Alafu kitu kingine chunga ambacho kinatufurahisha zaidi kwa Tanzania ni ile kutumia rasilimali fedha inayotokana na kodi ya pesa ya mlipa kodi hapa hapa. Miaka ya zamani ilikuwa labda kupata wafadhili hawa, lakini kwa sasa hivi tunajivunia kwamba Tanzania tunaingia katika uchaguzi mkuu 2020 kwa pesa ya ndani ya nchi yetu.
Naam, 100% gharama zote za uchaguzi zimegharamikiwa na serikali kwa maana ya kodi ya Mtanzania. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Chazi ni kwamba kulishasambazwa zaidi ya shilingi bilioni 120 katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kugharamia zoezi hilo la uchaguzi mkuu. Kumbuka ilikuwa ni miezi miwili, baadaye ukaja mwezi, leo tayari tupo katika uchaguzi mkuu. Kinachotakiwa hapa mara baada ya zoezi hili kukamilika rasmi pale saa 10 kamili jioni, itafuata zoezi la kuhesabu kura, nasi tutaendelea kukuhabarisha kile kitakachokuwa kiendelea. Na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi sasa ndo anatekeleza lile zoezi sasa anakunja karatasi yake pale, tayari ameshamchagua rais,
Ameshamchagua rais mgombea wa labda wa chama chake, lakini pia atakuwa ameshamchagua na mbunge wake.
ameshamchagua na mbunge na anaonyesha sasa kwamba tayari ameshatekeleza haki hii ya kikatiba na yeye pamoja na mkewe.
Unajua yeye hapa anakuwa ni mkazi.
Na kwa sasa moja kwa moja nipeleke matangazo haya kwa mwenzangu Shaban Kisu ili aweze kuendelea na matangazo ya moja kwa moja. Shaban Kisu, kama unanipata, unaweza kuendelea na matangazo haya ya moja kwa moja.
Naam, watazamaji na wasikilizaji, tayari tupo na Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ambaye hivi punde tu amemaliza kupiga kura katika kituo cha idara ya maji hapa kijiji cha Chamwino Ikulu akiambatana na mke wake. Labda kwa haraka haraka, Mheshimiwa mgombea, unazungumziaje juu ya taratibu za upigaji kura katika kituo chako hichi, na je, mambo yanavyokwenda kwa ujumla umeridhika?
Kwanza napenda niwapongeze Watanzania wote kwa kuiona hii siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana katika kukuza demokrasia katika taifa letu. Napenda niwapongeze pia wasimamizi wa uchaguzi
Niwapongeze pia wasimamizi wa
katika kituo chetu cha hapa Chamwino ambacho mimi nimepiga kura.
katika kituo chetu cha hapa Chamwino ambacho mimi nimepiga kura pamoja na mke wangu. Maandalizi yalikuwa mazuri, mstari wa wapiga kura wamejitokeza wengi.
Nawapongeza kwa usimamizi mzuri.
Kwa hiyo nawapongeza kwa usimamizi mzuri ambao unaendelea kufanyika hapa.
Tujitokeze kwa wingi katika siku hii ya leo kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura kwa ajili ya maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa nayo katika moyo wake. Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa.
Kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Mungu awabariki wapiga kura wote. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana wa Tanzania. Na mimi nimeshapiga na kidole changu hiki hapa. Na mke wangu naye ameshapiga.
Jamani, kuna
Kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu wa kuchagua.
hongera sana Mheshimiwa mgombea.
Asanteni sana.
Kama kuna mwingine yote mmoja mwenye swali linaloendana na hali ya leo siku ya uchaguzi.
Hawana maswali, wanajiandaa kwenda kupiga kura.
Asante sana Mheshimiwa mgombea, tunashukuru. Hapana shaka Chunga Runza uko tayari huko, unaweza ukaendelea ama na Victoria Patrick. Asante sana.
Naam, asante sana Shaban Kisu. Mtazamaji wa TBC1, ulikuwa ukiyasikiliza yale machache ambayo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi alikuwa akiyazungumza hapa.